Clay, some of them of metals. Yani kuna vyombo tofauti kwa nyumba ya Bwana, na hata kile cha kukuvunja bado ni chombo, maana ndicho kinafanya unakuwa na uwezo wa kutafuta Bwana sana. Sometimes your husband has been given a ministry to ensure you are a prayer warrior every day. Sometimes your wife has been given a ministry to ensure you look for God because they give you pressure. Yani there is something in life that will ensure you get in the ministry. There is a challenge in life that will take you in a ministry. Therefore, there are things before you get to this ministry, people will never tell you about it. Hallelujah. Number one, anointing without character will destroy you. First Corinthians 13. Anointing without character will destroy you. Character. Anointing without character, trust me, it will really destroy you. The pulpit is able to lift you, but character is what will sustain you there. Your character. Your character, who you really are. Character will sustain you. We will pray for you, will anoint you, you will get the anointing. But what will bring the difference in your anointing, what will bring the difference in your ministry, it is your character. If your character is not upright, then your ministry cannot be able to prevail. I don't know if somebody is there. First Corinthians 13. Read for me. There should be a microphone around so that what the Bible says. Kopani? Yes, First Corinthians 13 from 1 and 2.
Haleluya. Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza mlango 13, tutasoma kwa lugha ya Kiswahili. Biblia inasema ya kwamba nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo ni kitu si kitu mimi.
Amen. The Bible says in English, if I speak in tongues of men or angels, but do not have love, love is character. I am only resounding gong or a clang in a cymbal. If I have the gift of prophecy and can fathom all the mysteries and all the knowledge, and if I have a gift of faith, and if I have a faith that can move mountains, but do not have love, then I am nothing. Praise the Lord. You see, child of God, you can be anointed. The Bible says, unaweza toa unabii, unaweza kuwa mtu ambaye unanena kwa lugha za malaika, lakini iwapo you will lack love, which is character, then you are as well as a nobody. Church, today we are anointed. Church, today we are called. But if we will come out of the excellency of the power of God, we will not be able to thrive over, because there are things that will limit us. People will not tell you, people will let you. Kuna wale watu ambao hawaambiliki, hawafundishiki because they feel as if they are anointed. Yes, you can be anointed, but if your character is not anointed, people will be clapping for you, but God will judge your character. Am I speaking to somebody? People will think you are the best preacher. People will psych you. But truly I tell you, if your character cannot be able to rhyme your anointing, then there is nowhere that calling can take you. If, child of God, you are called by the Lord, you need to shape your character. How you speak to people matters so much. As a young minister, wachana na vikundi ambazo watu hujishika and then they begin to look at themselves as Yani hawa watu wanaanza kukua. There is a word we use in English, I don't know inasemekangaje. You become a rebel. You become a rebel because you think you are anointed. So you begin to go against the will and the wishes of God in the name of I am anointed child of God. Yes, tunajua uko na kipako, tunajua you are gifted, tunajua unaweza ukaimba malaika wakashuka, tunajua unaweza ukatoa unabii ukakuja kutimia, tunajua unaweza ukahubiri mapepo yakatoka, lakini kama utakosa tabia hiyo, anointing haitaweza kukupeleka hatua nyingine. Iwapo utakosa character in the house of the Lord, hata kama umemwagiwa mafuta na Apostle Ng'ang'a, hata kama umemwagiwa mafuta na wazee waliomuona Mungu, iwapo utakosa kuwa na nidhamu, iwapo tabia yako itakuwa mbaya, iwapo utakosa kuheshimu watu, iwapo utakosa kuwa na upendo, ukweli nitakuambia mtoto wa Mungu, itakuwa vigumu wewe kuexcel in ministry. Yanafaa unafika mahali you come down with your anointing, you are ready to submit under an anointing because you want to be taken to another level. Character will shape your ministry. Character will make you be known. Character will tell you stay calm. There is a time that I will uplift you. It is character that makes you submit. Iwapo you will not be under somebody kwa sababu ya kiburi, you will never be over somebody because you don't know kunyenyekea chini ya mafuta. Lazima tujifunze kanisa how to have a character in our anointing. Bwana asifiwe. Let us have rules, tukuwe na sheria. Nimaiona waimbaji ambao walikuwa ni wazuri sana, lakini wanaambiwa simple law, tutakuwa Saturday practice. Yeye anajionanga yeye ni mwenyewe, atakuja Sunday, atapita direct achukue microphone, na kwa sababu tunajua ana sauti nzuri, tutamkubalia achukue nafasi ya kuhudumu. I came to denounce in Shiloh, iwapo mtumishi wa Bwana atapatikana kwa madhabahu na akose kutii sheria za madhabahu, huyo mtu ni sawia na mtu bure. Hata kama utanena kwa ndimi na ukose upendo, upendo ni kuheshimu sheria ambazo unapata mahali. You begin to shape your character. Tukisema tunaosha kanisa, huwa tunaweka anointing kando na tunajua hii ni kazi ambayo tunafaa kuifanya. Kuna watu kwa ndoa, anointing imefanya wamejibeba sana. Your wife cannot speak to you because you are anointed. Your husband cannot tell you anything. Kuna wasichana nimewaona kwa muda sana, kwa sababu ni wa huduma, kwa sababu wana prophesy, wamekataa hata ndoa, yani hawakaangi kwa ndoa, maana wakifika kwa nyumba bado wanataka kuonekana, bado wanataka kukuwa wachungaji kwa waume zao. Yani wewe ni mwanaume ukafika kwa nyumba bado unaleta uchungaji kwa nyumba. I came to speak to somebody in Shiloh today. If you are a servant of the Lord, have character in your marriage. If you are a servant of the Lord, have character at your workplace. Hakuna ujinga ya kuleta you are speaking in tongues kazini because you want favor. Mahala popote ulipo, make sure you know the rules and obey them. Am I speaking to somebody? Eh. Yeremia kazi anafanya hapa nje, akipata customer, awe ni mlevi asiwe ni mlevi, anakuanga anajua mimi ni mchungaji, lakini hapa niko kazini, lazima nifuate sheria ya taifa. Leo hii nakuanga mchungaji mimi, but I cannot drive without a driving license. My anointing does not make me come out of the governmental laws. Lazima ukiendea ID card, mimi kama mchungaji lazima niende, maana sheria ya Kenya imetuambia ukifika 18 years lazima ukuwe na kitambulisho, ukawe mlevi, ukawe mtumishi. Sheria ni sheria, upako ni upako. Yesu akasema wape wa Kaisari kile kinachowafaa. It is character evolution.
The reality is, I'm a pastor here, but when I am at workplace, when my boss tells me anything, my pastoral does not appear because I submit under authority of my boss. So there is no way my boss will tell me do this and begin to tell her, you know, boss, I'm a pastor. I'm only a pastor in Shiloh, but also here in Shiloh, iwapo viongozi watakaa chini na waseme mchungaji kila Sunday lazima uvae suti, nitafanya hivyo. Maana hata kama mimi ni mchungaji, there is committee of the church that when they sit down and they mention me, wakiniita waniambie pastor, hii njia ni mbaya, lazima niwachane naye, because wao wametunga sheria zao na lazima mimi nizitii. Bwana asifiwe. So anointing without character is going to destroy you. Number two, loneliness is going to be part of the calling. Loneliness. When you are anointed, accept to be lonely, because that is what is coming your way. Loneliness is going to be part of your calling. Exodus 24:2. Loneliness is going to be part of your calling. Exodus 24:2. Exodus 24:2. Yes,
24 kitabu cha Kutoka mstari wa pili vinasema ya kwamba na Musa peke yake ndiye atakayewakaribia karibu na Bwana,
Na Musa peke yake.
Lakini hao hawatakaribia karibu, wala hao watu hawatakwea pamoja naye.
Praise the Lord. Anointing will make you lonely. One day in the book of, I think it's First Kings 19:10, you begin to realize that Elijah, mpaka anasema, I am the only surviving prophet. Lonely is going to be part of your calling. People will not understand your fire. People will not join your fire. People will leave you alone. Check very well, you'll discover. The more you come to church, the more you lose friends. The more you come to church, the more even your wife, your husband begins to lose you. Because whenever you begin to serve God, loneliness is part of the story. There are some times you will wake up midnight. Your wife does not wake up. You wake up alone for prayers. Sometimes you go to fast. You are a family man. Your family cannot join you in the fasting because your calling is going to make you lonely. Sometimes you want the time with the Lord. You take yourself in a private space. You remain there alone. Nobody will understand that. Nobody is coming to help you. And by the way, let me tell you the truth, child of God. The more you are receiving the anointing, the more you are fighting your call, people will begin to reduce your circle. The more you continue worshiping. Nimekuja kukuambia ndio usiogope. Any moment you begin to go close to God, people will begin to leave you, because going to God is work. Very difficult task. Very difficult task. We are not lonely because we love being lonely. We are lonely because of the calling. We have friends. We have workmates. But Sunday we come to church alone. Nobody cares who you really are. When you are called, loneliness is just going to be your portion and you have to accept it. There is no shortcut there. There is no shortcut. You're just going to be lonely. People will not understand what you are facing. People will not want to understand what you are going through. But I came to speak to somebody today. After being lonely alone, there is a part that God is going to unite with you, and the Lord is going to walk with you through. There is a time that God will let the world run away from you so that he can make a room. That's why there is a song you sing, I will make a room for two people.
Family, I will make a room for two, you and I, Jesus, because it is you alone who knows the calling. The moment you excel in the ministry, there is only two spheres for a child of God, and the rooms are two, me and you, Jehovah. If it is not my room, it cannot be for anybody else. Child of God, allow to be lonely, but create a room for the Lord with you inside there. Stay there even though people are not there with you. Celebrate yourself when people are not celebrating you. Encourage yourself in the Lord and continue holding upon the Lord. Wakati mimi niliokoka, kuna watu kwa familia yetu tuliwachana na tukawachana kabisa, hatukukosana. Mafuta ilitutenganisha ikatuweka apart. Tunaweza tukapigiana simu ndio, lakini relationship yetu haiko. Yani there is love but there is no relationship.
Calling. That is the worst part. Elijah is crying and saying, "Lord, here nobody is supporting me. I am the only one man remaining for you. It is better you kill me that this area remains empty without a servant." Child of God, I came to tell you, God has got people he has not exposed. God has got people better than us he has not exposed. Hao watu mnaona tu wakienda Sunday school wanarudi. Kuna mtu Mungu anainua tu. Kuna mtu Mungu anainua tu. Chini ya maji tu. Pastor anaweza fikiria hapa aseme ni sisi tu. But God has got people in his to-do list that he has not exposed. He is waiting for the right time of the manifestations of the sons of God. The Bible says that in the days where the manifestation of the sons of God will begin to reign, in the absence of the move of the powers of the men who had authority and experience has been shut off, that is when the exaltation of the mantles will begin to take shape and authority. In the days where there will be dryness of the word of the Lord, in the days where there will be the absence of the word of the Lord, in the days where the light of the Lord will be going dim, the Lord will be raising Samuel. The Bible says in those days the light of the world was going dim, and the eyes of Eli were also going blind. And in those days the Lord called over the boy Samuel, and Samuel was able to respond because at that time the Lord knew the children of Eli, they have misbehaved, and I have to bring up a champion. So there is somebody God will raise when you are alone. God is raising people to come and stand with you. Push a little Peter. They are destiny helpers connected for you when you come out of the chambers. When you go to the mountain, the Bible says Jesus isolated himself from the disciples. When he went to pray, the Lord gathered Peter, the Lord gathered John. They were given the energies of the Spirit. When they came together, they were able to do the task. And John is writing and saying, "Go you to the world nations, go to the whole world, taking there my good gospel." Why? When Jesus was alone praying, the Lord was setting helpers. The Lord was setting people to hold on him. When you are alone, there is somebody God is preparing for you. Do not leave that room. Be there, root yourself there. Hata kama utaonekana umechanganyikiwa, kaa pale na Bwana. A time is coming for the exaltation of the people who are in the secrecy of the Lord.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Loneliness is part of your calling. Just get used to God as your best friend. Eh? Zoea. Zoea Mungu kama the best friend. Na ukweli ni kwamba kuna watu mnapendana sana. Wakati unaanza kufanya kazi ya Mungu ya upendo, hawaiambiangi iondoke. Hiyo upendo huwa inabeba mizigo tu na inaenda tu wenyewe. Inakuwa tu hivyo automatic. As easy, as simple as that. That's how clear things are. That's how clarity of these things are going to move. No pressure, no anything. It is just coming to this time that the Lord is executing himself. That the Lord is setting his own. And sometimes Lakini kwa plot ni kama ndo unakuanga na issue na watu. Hapana, there is something the Lord is doing. Number 3, people you bless will hurt you the most in ministry. The people you bless, they are the people who will hurt you the very most. The people you love, they are the people who will hurt you the very most in ministry. The people you believe in, they are the people who will hurt you the very most in ministry. The people you will never believe of them doing anything to you, they are the same same people who will really stand and point fingers on you. 1 Samuel 18:9. 1 Samuel 18:9.
Kitabu cha Samueli 18:9, Biblia inasema Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Mstari wa 10 nasema, ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinumbi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake.
Amen. Wachia hapo, pastor. Wote tunajua vizuri David was an anointee of Saul. He was a mentee of Saul. But it was Saul who began to hunt for David.
Hiyo sikio ya pasta iko aje? Na mbona humwambii?
David will help cast out the demons' possession in the body of Saul.
Hiyo nini, hiyo kora iko aje hiyo? Si mjikunja ndani na humwambii?
But a time came that Saul began
Mimi hadi sijaona. Eh?
Wewe ndio unanionyesha hadi.
to hunt for David.
Eh?
Wewe ndio unanionyesha. Mimi hadi sikuwa nimeona.
Hujaona hapo?
Very serious.
Hujaona venye inatokea vibaya?
The people you once gave food. And by the way, let me tell you the truth.
Hujaona.
This is just the truth. Nataka tuzoee ukweli. You see the people, Bwana Chairman, the people you are helping today.
Sasa
Eh? Ile siku watakuomba msaada ukose kuwasaidia, mtakuwa mmekuwa maadui.
niende nimtengeneze.
Apostle, acha nikuongeleshe wewe juu unaweza sikia hii mambo. Unaona watu ambao unasaidia leo hii, watu ambao wanakosa mavazi unawapea mavazi leo, wao ndio watu ambao watatumika kukuumiza zaidi. Ile siku ambayo ele Maki wewe jirani mwenye anakujanga kwako wakati hana kikombe ya uji unamwekea, huyo tu siku atakuja na ukue hauna, hiyo ndio siku mtakuwa mmekuwa maadui. Si ati umekosea huyu mtu, ni umekosa kumsaidia kitu ambacho ulikuwa unamsaidia. Na si ati huenda umekosa kwa kupenda, huenda si hata unaweza kosa kama vile yeye anakosa. Mtu ashai kukwambia nisaidie 200, ukamwambia sina 200, ukamwambia nao ni 50, unamwambia sina, na 50 unamwambia sina, alafu anakukasirikia. Sasa kama yeye amekosa, mbona asijikasirikie mwenyewe? So hao watu ambao unafanyikanga msaada kwao pastor, ndio watu watakao kuangalishia mishale na mikuki. Kwa huduma yafaa ujue tu hivyo. The sons you pour to them so much, they are the sons who will heartbreak you deeply. I have experience with this. They will hurt you deeply. They will ensure they are killing you every day. The people you are trying to raise. So when you are helping people, limit your help so much. Na kuna mtu anakukopanga nini ukienda kumdai mnakuwa maadui. Bwana asifiwe. Praise the living God. The people you help, the people you lift. Msaidie loan, Pastor, Sunday nitakurudishia pesa yako. Ukimpea hiyo Sunday, anakuja tu akiwa amekukasirikia. Sasa unashangaa tu, kwani tumekuwa na wewe? Huyu jamaa amekukasirikia tu unashindwa. Na hata hujamuuliza bado. Pesa zako zishaanza kuleta nini? Uhasama. Na hiyo inakuwa ni serious grudge. Alafu naanza kusikia, unajua hata pastor anakuanga msherati. Huyo anajaribu kuepa loan. Sasa.
Anatafuta mahali pa kujitolea. When you are helping people as a minister, wacha nikusaidie leo. Mtu akikwambia nipe loan, akitaka thao kama huna, mwambie niko tu na hii 100, wewe shika hii usinilipe. Friendship itaendelea. Inakufunza tu. Hii inakufunza for free. Kwa sababu watu wengi mtakosana na wao kwa sababu ya kudaiana. Mwambie tu kweli ni kwamba ningependa kukusaidia, lakini mimi hii ndio niko tu nayo. Wewe shika hii na Mungu akusaidie na mbele. Mtakaa na amani sana. Angalia kwa hiyo plot yako, mtu ambaye alikusengenya ni mtu ambaye ulikuanga msaada kwake. Ule mtu ambaye ulijinyima kwa ajili yake ukiwa mtumishi wa Mungu, huyo ndiye mtu anatumikanga. Bwana asifiwe. Huyo ndiye mtu huwa anatumika. Siku moja nikaona kijana fulani mahali hana kazi, nikasema mahali nendanga side hustle kuna nafasi mahali, wacha nimuite afanyange huko. Juu niliona kuna opportunity, mimi nikae mbali. Sasa mimi sikuwa naenda hiyo kazi, naenda once a week. Siku nilirudi huko naambiwa na boss, kwani Flavio unakuanga Illuminati? Ati kwani unakuanga na mapaka kwa nyumba sijui ngapi? Bwana asifiwe. Yaani you take someone there for help. When they get there, they overturn and they interchange the interface. Bwana asifiwe. Be so much passionate to help, but be so keen on which people you are trying to help. Help is very good. Now, I'm not telling you not to help, but I'm telling you the people you are helping, expect them to hurt you the very most. Hiyo tu tarajia. Tarajia. Na hata kuna mtu mtoto wake anaweza kuwa amevaa nguo yenye tulitoa mtoto wako ukampea, amemshika na hiyo nguo hivi na anakusengenya. Na hata mpaka mna kesi unamwangalia, na si hata hilo mtoto wako amevaa ni mimi nilikusaidia, unajiambia ndani ya moyo. Akiwa amemshika na hiyo nguo, anakupoint vidole. Kuna watu hata ulipatia stove hakukuwa nayo. Hiyo stove wakati anaipikia, anapikia stove yako na hiyo time ndiyo anakuongea sana. Yaani amesahau akipika hivi ugali ni stove yako. Na hiyo akipika hivyo, Mama Karo amekaa hapo, Madana amekaa hapo anakusengenya, mama analinganga. Na hiyo chakula wanapika ni sufuria yako anatumia. Watu ambao unasaidia ndio watakaotumika kukuweka chini. Eh? Hapo sio endelea kukaribisha tu rafiki yako kwa siku moja utaoa. Utakuja usikie girlfriend yako ako na boyfriend. Ukikuja kuangalia angalia unapata ni huyo jamaa ulikuwa na muhost kwako. Ule jamaa ambaye hakuwa na mahala pa kwenda. Ndio sasa amekuja amekuwa mwenye nyumba. Be so much keen the people you are trying to help. Be so much. Kuna wasichana wanakuanga wazuri sana, tunawapenda kwa sababu tunaitanga wanapeananga passes. Wewe unaendanga tu unaambia rafiki yako mimi niko na boyfriend, nitakupeleka uone boyfriend yako, mnajipanga vizuri, mnavaa vizuri. Rafiki yako naye ni mjanja kidogo, hiyo siku anavaa inamshika vizuri. Alafu wewe kwa sababu ni praise and worshiper unavaa vile tumezoea kuvaa. Alafu mnaenda. Na ukumbuke Samuel ako na macho vizuri sana, yeye ako tu na macho, hana makosa, anaona vizuri. Unaenda unaambia, sweetheart, I came, I want you to see my friend. Ama je friend wako sasa juu hataki kuonyesha, anaangalianga tu chini. Anajifanya anaangalia chini, anajifanya anaangalia chini, alafu anaangalia angalia, anaangalia angalia. Hiyo siku Samuel alikuwa amepata kamshahara kidogo, amenunua Fanta mbili ameweka hapo, na hizo keki zimechorwa love ya 10 10 ameweka hapo. Sasa mnaangalia vizuri vizuri. Hiyo siku naye ameomba curtain ameweka hapo inapita hivi, alafu ameperfume nyumba kidogo. Sasa unaangalia angalia, unaangalia angalia, kesho yake huyo rafiki yako anaenda anaambia Sam, unajua nilikuwa napita hapa nikapotea, ni kumbe niko kwako na huyuko. Alafu hiyo siku kuna mvua ilikuwa inanyesha kidogo kidogo, Sam anamwambia hapana, kwa sababu Sam anaheshimu girlfriend yake na wewe ni rafiki ya girlfriend yake, anamwambia tulia tu, utaenda baadaye mvua ikiisha. Unatulia kidogo, ukikaa hapo naambia, na kwani kuna huyu hizi nguo zako mtu wa kufuliangi? Wakianza conversation, the lady begins kuanza kukuchomea tu pole pole. Na kwani msichana wako hakuangi serious, hata hawezi kuja kukuoshea nyumba. Inaanzia tu hapo. Inaanza hivyo tu. Sasa anasema na by the way umeona Anamwambia pia hata nguo zimejaa hapa ni chafu, kwani haonangi? Ehe, sababu anaanza kujiambia huyu anakaa responsible. Ule ulioenda na yeye kumuonyesha, utakuja kushtuka siku moja akikukaribisha kukupikia kwake. Be so much keen on the people you are trying to help. You will once regret, you will cry. Hata wewe ulinifanyia hivi. Na wewe sasa wako na authority, kwanza unaenda kumwongelesha akiwa na mimba, anakuangalia na kwa unafanya nini kwangu? Mimi nimekuhatarisha tu, ulikuwa umepanga kwenda kesho, avoid. Bwana asifiwe. Praise the living God. Hallelujah. Haya. Huenda kuna mtu nasaidia. Bwana Yesu asifiwe. You see, Judas Iscariot was in the inner circle of Jesus. And he was even the secretary treasurer general of Jesus Christ. Every mission Jesus will make, it was Judas to sign. I'll give a check for the mission. This is the amount you are giving for the mission. He was a trustee. He was in the circle of Christ, of Jesus our Lord. But a time came when they were eating, Jesus has provided them with supper, the Last Supper. The guy is arising from the table of Jesus, going to betray him. People will arise from the table of your help just to betray you. You are busy trying to help them. Wewe zoea kumpeleka kazini kwenu. Eh? Zoea kumpeleka kazini kwenu. Utakuja upate ilienda hivi ikaenda hivi, wewe ukafutwa. Na mwenye alikuja kukusalimia kwa kazi ndiye ameandikwa kazi. Friendship, love is going to limit a lot of things in ministry. And so if you are in ministry, expect to be heartbroken by the people who are so much close to you. Sasa hizi siwezi sikia uchungu nikiambiwa Pastor yule Jeremia amesema hivi na hivi na hivi, ninaelewa tu kwa sababu ni huduma. Huyo mtu ambaye napenda, nikiambiwa sasa hiyo check ule tena amesema hivi, namwambia okay, it's okay. Hata siwezi engage because they are the people I love. They are the people I'm giving my all and they are the people I'm expecting. Mimi sitarajiangi mtu ambaye kunihurt, natarajianga yule ambaye niko naye. I'm always expecting anything from my inner circle. But I pray that will not happen in Shiloh in Jesus' name. You need to have a friend who is a friend indeed.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananipata vizuri? Pastor, unanielewa? Jeremia, unanipata? Eh? So, no, unexpected. People will just hurt you. Betrayal is part of ministry school. Unaweza kuona na that one. Betrayal is a school in ministry. You must go through it. You must go through it. Chama, kuna siku kuna wachungaji utatembea nao washike mkono. Kuna siku watu watakupiga. Ushasikia mchungaji fulani anakufungiaga, anakuendaga kinyume, nadhani story mmezipata. Mchungaji fulani juzi ndio nilikuja kusikia pia wachungaji wanatumianga wengine. Inawezekana bado sijajua style ya kutumia watu, lakini naisikianga iko. Bwana asifiwe. Unapata your calling and anointing is being manipulated by the people you even don't expect. Bwana asifiwe. Ule pastor ulikuwa unapenda, ule pastor ulikuwa unasemanga ni huyu tu, ule pastor ulikuwa una sacrifice kwa ajili yake, siku moja shida itakupata. Eh? Tulipatwa na shida tukiwa na wachungaji. Walitugeuka watu, kijana ndiye alibaki kusimama na sisi. In fact, kwanza wachungaji ambao tulikuwa na walikuwa wanapanga kuuza vitu za church. Wale ambao tulikuwa tunadharau, ambao tulikuwa tunaona wakiwa hawajiwezi, ndio walikuwa wanashinda kututafuta gerezani, wanakuja kutuona daily. Wale ambao tuli expect, they only came once. Na the plan walikuwa wanapanga was very bad. The people you lift, the people you support. Bwana asifiwe. So betrayal is a school. It in fact, siku moja Mungu anisaidie nikikua kwa nitaandika kitabu ya betrayal in ministry ambayo itakuwa one of the units to study, so that wakati unaenda Bible school, betrayal is just ni kama tu kwa relationship, lazima wakusaliti tu, hiyo upende usipende, lazima itakugonga gonga tu ndio ukuwe strong vizuri. Excuse me. So that one is still happening in ministry today.
Hallelujah. So I expect betrayal any day in the ministry, it will be there. Hebu nisomee Proverbs. Nakonga 4 inasemanga guard your heart with all diligence. Huh? Guard your heart. Ni Proverbs 4:23. Ama guard your heart. Guard your heart with all diligence because out of it flows issues of life. Cyrus, God bless you so much. I'm blessed to see you. Sijui kama ni scripture but niangalie Proverbs 4:23 or 4:24. Guard your heart with all diligence because out of it flows issues of life. It's just something like that. Apostle Neo 4:23, hebu soma. Guard your heart. Haya, kwanza soma kwa Kiswahili ndio itaeleza vizuri. Ilindeni mioyo yenu, sijui kama inasema hivyo.
Inasema, linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Protect, guard your heart. Guard your heart. Don't let everybody, well, please. I'm telling you, be a friend to everybody, but never love everybody. Protect your circle. Protect your heart. Kama hautaki kukuwa heartbroken sana, usiweke watu ndani ya moyo wako. Hata mapenzi unaenda na photocopy heart. You don't go original na wachanga, unaendanga na photocopy kinini na nini, bado unaweza utoe photocopy ingine. Guard your heart very well. The people who love the most, they are the people who are broken the very most. If you don't believe that, write it down. You'll come and tell me. And that's why some of us, we have never healed from the relationship of our first girlfriends because we gave them our all. And they are brokers. We are still mourning. Unaona jamaa ana worship, ana worship, anaanza kulia, amekumbuka bado na heartbreak. Guard your heart because out of it flows issues of life. Out of it flows issues of life. Itu moyo wako kadogo hiyo tu, kachunge vizuri. Usiweke kila mtu. Mliona unashika tu ndani ya moyo. Ndani ya weka kichungi. Wengine wanakaa huku juu hawapiti, mashimo zimeweka ni ndogo ndogo, hawezi ingia ndani. So unawapenda tu lakini wako hapa juu. Ukiwaruhusu waingie ndani, wanaweza wakufanya vibaya. So guard your heart. Guard your heart. Guard your mouth. Guard your circle. Bwana asifiwe. You will preach more to yourself than to others. Number 4. First Timothy 4:16. Paul is writing to Timothy and is telling Timothy, take heed to yourself, something like that. Take heed to yourself. First Timothy. Take heed to yourself and into the doctrine. Unaona kitu kama hiyo? Take heed to yourself and into the doctrine. Sijui ni something like that. Nasemaje? Read, read, read.
First Timothy chapter number 4, Verse 16.
Verse 16.
Take heed unto thyself, for unto the doctrine, and unto the doctrine, continue in them. For in doing this, thou shalt both save thyself.
Amen. When you are a minister of the Lord, begin to minister to yourself. When you preach, let the preaching begins to shape you first. If it cannot change you, it cannot change them. So the moment you begin to preach water and you are drinking wine, it might be very difficult for you to tell people the realities of the kingdom of heaven. So this thing should begin by changing you first as an individual, at an individual level. When you begin to worship the Lord, when you begin to raise the worship, it should be able to come from you first before it comes from the congregation. If you yourself, you are not deep, the congregation cannot be deep. I'm telling you the truth.
If you can worship the Lord and you expect the ground to get deep in the spirit, you must be deep in the spirit first.